Sawa, ni Simba ambao wamefanya usajili wa wachezaji wawili wa kimataifa. Usajili ambao umefanyika mpaka sasa ni wa beki Che Malone Fondoh kutoka Cameroon pamoja na Aubin Kramo Koume.
Kwame.
Kwame huyu ni winga. Na bila shaka watu walikuwa wanasubiri sana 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 kuona nini ambacho kinafuata kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Je, matakwa yale ambayo yalikuwa yanahitajika yatatimizwa kwa kiasi gani ama kwa namna gani? Ndio swali ambalo linabaki saa hii, kwa sababu bado hatujawashuhudia hao wachezaji uwanjani, ndio tunasubiri kibarua kije kuanza rasmi wakati ligi itakapoanza. Yes. So Fando ambaye anaendelea kwa wekundu wa Msimbazi Simba.
Kuna jambo nataka mliweke sawa na taaluma hapa ya ukocha. Of course takwimu za Coton Sport katika michuano ya Afrika hazikuwa nzuri. Walipigwa mechi zote. Pigwa kwelikweli wamechakazwa. Sasa mtueleweshe sisi ambao tuna uelewa mdogo katika football. Na hili ni somo ambalo limekuwa ni gumu licha ya kuwa ni rahisi sana wakati mwingine.
Ndio.
Simba wamesajili mchezaji, hawajaisajili Coton Sport wakaileta yote hapa, kwa maana mapungufu yao yote. Timu yenye madhaifu haimaanishi hakuna wachezaji bora, si ndio maana yake? Na ndio maana timu zikishuka madaraja watu husajiliwa, hayo tumeyaona, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo hakukuwa na kosa kumsajili beki ambaye amepigwa mechi zote katika michuano ya ligi ya mabingwa, ama kuna kosa?
Hakuna kosa lolote Ahmed. Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa sio mchezaji mmoja mmoja. Kitu ambacho unaweza ukamnyoshea mtu kidole peke yake, golf, tennis, yani hiyo unaweza ukamnyoshea mtu masumbwi, kwa sababu ni wewe tu, hakuna timu nzima, ni wewe peke yako tu.
Ndio.
Lakini mchezo wa kikapu sijui, netball sijui, football, yani hiyo michezo inahusisha watu zaidi ya mmoja, wawili, watatu, huwezi yani. Atatokea mmoja atafanya vizuri, yani yeye peke yake hawezi akawa yeye namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, golikipa, kiongozi, haiwezekani. Ili timu ifanye vizuri, ndio maana hauhitaji wachezaji bora 11, unahitaji timu bora uwanjani. Unaweza ukawa na, nafikiri aliwahi kusema Johan Cruyff, unaweza ukasajili mchezaji kila sehemu, ukasajili wachezaji wazuri, utakuwa na wachezaji 11 wazuri uwanjani, lakini sio lazima uwe na timu bora uwanjani.
Timu bora. Yeah.
Kwa hiyo kila mtu lazima afanye kazi yake uwanjani ile iwe timu bora.
Sports Arena.